Wao jamani, mkamwana wangu, hongera sana mama, hongera. Pole jamani kwa kujifungua kwa operation, lakini utakuwa sawa tu. Yaani furaha nilionayo, nahisi kama nimeongezeka kabisa uzito, nahisi kunenepa mwenzenu, au nyinyi hamnioni? Jamani, sasa nimekuwa na waijukuu, nilitamani sana hii fursa, hatimaye leo imekuwa. Msemo wa Waswahili hayawi hayawi, sasa yamekuwa jamani. Derek mwanangu, hivi unaniona mama yako nilivyokuwa eh? Umeniona lakini? Jamani, mka mwana wangu, hongera sana. Yaani furaha nilionayo nahisi kama yani ninachokiongea bado natakiwa tu niongee, lakini jamani nisiwachoshe. Mimi nataka tuone hutu jamani, hutu tujukuu twangu.
Ni kweli kabisa mama, hata mimi nina furaha kubwa sana. Hongera kipenzi, mke wangu, hongera sana. Yaani hongera na pole pia. Lakini usijali mke wangu, kila kitu kitakaa sawa kama zamani. Unajua kiukweli watoto wangu ni warembo kweli, nimefurahi kuona hivyo. Kikubwa zaidi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani mke wangu, huwezi kuamini hizi hongera ninazokupa, nahisi kama vile hazitoshi. Nashindwa hata nikupe zawadi gani ili uamini namaanisha. Lakini yote ya yote, kuna taarifa mbaya nimeipata. Kuna taarifa mbaya ambayo nimepigiwa simu hapa. Kiukweli taarifa hii inahuzunisha.
Wewe unamaanisha nini unavyosema umepokea taarifa mbaya? Unaanzaje kupokea taarifa mbaya wakati tuna good news hapa? Hmm? Ujue kama leo tuna taarifa nzuri, kwa nini ambaye amekupa taarifa usingemwambia kwamba asikupe hizo taarifa mbaya, kwamba sasa hivi tuna raha zetu? Sasa kwa nini mambo yanaanza kuingiliana furaha na karaha? Eh? Kwanza ni taarifa gani hizo mwanangu? Ni kitu kibaya kimetokea au ni Doto ameanza kufanya makorokocho huko? Unajua mimi leo msiniharibie mudi eh? Yaani kusema kweli, kama ni taarifa za kusikitisha zaidi, kaa nazo tu kwanza. Leo mwenzako nile bata. Nikishamaliza sasa leo kwa siku ya leo sasa nikisha enjoy, basi njoo na hizo taarifa zako mwanangu, nakuomba ukae nazo tu. Kusema ukweli, mimi sihitaji hizo taarifa, maana umeshaanza kusema ni mbaya, na huenda kweli ni mbaya. Sasa tutajuaje? Baki nazo tu mwanangu, mimi sihitaji hizo taarifa kwa kweli.
Hapana mama, yaani mama, sio kwamba hizi taarifa labda ninakaa nazo mimi, hapana. Hata hivyo mama, ni kwa vile najikaza tu, lakini taarifa hizi zinatuhusu sisi sote. Kwa hiyo inabidi tujadili, tuone tunafanyaje ili kuliepuka hili nalo. Unajua mama, taarifa nilizopokea zinahusu ni taarifa za huko kijijini. Nimepata taarifa za kuhuzunisha sana kuhusu baba huko kijijini.
Kijijini tena kuna nini? Kuna nini? Mbona sasa sauti yako inaanza kuwa ya huzuni? Jamani, e Mungu, ni vitu gani vinavyoendelea? Afu mbona sasa haufunguki? Sasa mbona unafunguka taratibu taratibu? Si uongee sasa tusikie, kuna nini mwanangu? Au babako amepata na kitu kibaya eh? Babako amefanyeje kwani? Au majirani? Jamani mwanangu, naomba uniambie, niambie mwanangu tafadhali, sitaki ukae na hizi taarifa, niambie.
Mama, taarifa yenyewe nilionayo ni kuhusu, yani mama, yani baba amefariki. Hata muda huu tunavyozungumza hatupo naye tena duniani. Kiukweli naumia sana mama yangu, lakini kumbuka mama, nilikwambia ukamjulie walau hali, na kifo hiki kimemkuta akiwa peke yake. Huenda ungekuwepo mama, haya yote yasingetokea, lakini kazi ya Mola haina makosa. Lakini naumia sana mama, yaani napitia magumu sana. Baba yangu hatupo naye tena kwa sasa mama.
Unasema mwanangu, usiseme hivyo tafadhali. Baba yako hawezi kufa jamani, hawezi kufa, haiwezekani. Watakuwa wamechanganya tu, najua huko kijijini wazee ni wengi. Hivi kweli mume wangu amefariki? Na kweli mimi ndo mwenye makosa jamani, lakini na kenye nilikaambiaga tuje nako huku kakakataaga. Mungu jamani, naomba unitie nguvu mimi. Sasa jamani, mimi nafanyeje mimi mwanangu?
Mume wangu, ni ya kweli hayo? Unasema kweli mume wangu? Baba mkwe wangu amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Dokta, dokta, njoo mwangalie mke wangu tafadhali. Dokta, naomba uwai. E Mwenyezi Mungu, ni majaribu gani haya yanapitia? Furaha yangu yote imegeuka kuwa majonzi. Dokta.
Safi kabisa, hizi ni taarifa nzuri sana kwangu. Wamepata msiba eh? Inatakiwa wahi msibani. Then mimi nitawahi kuwachukua hawa watoto. Nitawapeleka huko nakojua mimi. Nitampelekea mamangu kipenzi. Najua atanipa zawadi nzuri sana na mamangu atapandisha cheo. Jamani, Mungu sijui nikupe nini tu jamani. Hakika Mungu anajua kujibu maombi. Nilikuwa najiuliza hii kazi kwa inakuwa ngumu hivi. Kwa nini kazi nataka kuwa ngumu? Kisa haka kamama haka sasa kameenda kwenye msiba wa mume wake. Hatimaye jamani, hawa watoto nawachukua kiulaini kabisa, hata siamini. Deriki na mama yake wanaondoka kijijini, mimi nabaki sasa namwangalia huyu aliyezimia. Nadhani nitawafurahisha zaidi.
Mgonjwa imebadilika ghafla. Mmemfanya nini huyu? Unajua, kumbukeni, mgonjwa hatakiwi kupewa taarifa za vitisho. Nahisi kuna jambo ambalo mmemwambia nyie. Kumbukeni mgonjwa huyu kafanyiwa operation hazijapita hata siku mbili, alafu nyie mmempa taarifa ya kuhuzunisha au ya kushtusha ambayo imempa mshtuko na kupelekea kupata matatizo haya. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnipishe. Kusema ukweli, hali ya mgonjwa si nzuri kabisa, na hamkutakiwa kumwambia taarifa yoyote ya vitisho jamani. Kwa nini hamkutumia busara? Huyu si alikuwa mzima tu na alikuwa anaendelea vizuri. Mmemfanya nini? Lakini tafadhali naomba mniambie, mmemfanya nini huyu mgonjwa? Naombeni mnipishe na niwasihi tu, naombeni muombe sana, maana hali yake si nzuri kabisa.
Mama, naomba mje huku. Njoni hapa, kuna taarifa mbaya sana huko hospitali.
Mwanangu, unasemaje? Unasemaje mwanangu? Nimesikia unasema kuna taarifa mbaya hospitali. Kuna kitu gani?
Mama mkubwa amejifungua mama, amejifungua mapacha. Lakini kuna taarifa mbaya amezisikia, sasa amezimia. Mamangu mkubwa anaumwa sana, yuko kwenye hali mbaya sana. Anahitaji maombi yenu. Hizi taarifa sio nzuri, na sababu iliyomfanya akazimia, baba mkwe wake amefariki.